Sasa nataka kumuomba ndugu yangu Lusaka, ndugu yangu Lusaka, usizame na Ruto. Wewe ni ndugu yangu, mimi nakuheshimu na nilikuambia nitakujwa mpaka Kamukuywa nikuombe kura yako. Leo nikiwa hapa Kamukuywa nataka kuomba kura ya Lusaka. Najua ako tu mahali hapa nasikiza. Lusaka baba, nenye kusabe kura yo hata wakholoma oli khucha khukwa nenye ngwe nende kura ya Lusaka. Sekali kario, lakini nenye mumubolele mpaka aulile Kamukuywa anano mwalomele muli kura ya Ruto mbao ta. So nataka mseme one time mpaka asikie Ruto, Ruto, Ruto. Na tuna sababu tunasema one term. Lusaka kama governor, unajua adui mkubwa wa ugatuzi, yule mtu ambaye amekufinyilia kama governor ni William Ruto. Sisi kwa Senate tukijaribu kusukuma pesa ikuje hapa chini, yule mtu ambaye anakataa kupea magatuzi yetu pesa sio mwingine bali ni Mheshimiwa William Ruto. Tunahitaji rais ambaye anaamini katika ugatuzi. Wamekatalia pesa za barabara na Lusaka anajua. SHA hailipi hospitali zetu na Lusaka anajua. Sasa Lusaka, una support huyu mtu kwa nini? Na unajua anaumiza watu wako. So mimi ile kitu nataka kuwaomba watu wetu, iwapo tutaingiza serikali ya ulinda mwananchi hii, watu ambao tumefunzwa na baba kwamba lazima serikali iwe serikali ya maadili, tuheshimu demokrasia, si ati kijana akipost kwa Facebook ama kwa Twitter anakujiwa na polisi. Sisi hatuwezi kubali utujengee barabara lakini utuue, kwani kazi ya hiyo barabara ni kuingiza mili huku nyumbani tuende kuzika. Sisi tunataka kuishi bwana. Vijana wanatuambia wanataka kuishi, waende shule, waweze kuinua maisha yao na maisha ya wazazi wao, si ndio? Sasa wewe Mheshimiwa Ruto, usianze kusema sisi hatuna sera, ati sisi hatuna sijui nini. Sisi tunajua katiba yetu inasema ile serikali ambayo wananchi walitaka ni serikali ya kidemokrasia ambayo inaheshimu haki za kibinadamu na inatawaliwa na sheria.